Wakati utakapoamua kumtumainia Mungu na kumwamini Bwana kwa moyo wako, Bwana atalete utofauti katika maisha yako, atalete utofauti mkubwa katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Jifunze kumtumainia Bwana kwa moyo wako, jifunze kumtumainia Bwana kwa moyo wako, ndugu na dada yangu, kwa sababu inawezekana, inawezekana. Hakuna jambo lililo gumu machoni pa Bwana. Machoni pa Bwana yote inawezekana. Tujifunze kumtumainia Bwana. Maandiko inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana, mambo yasiyoonekana. Oh my Father and my God, my Redeemer, wewe ni mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. Jina lako litukuzwe Bwana majeshi. Asante kwa sababu unaweza Bwana, asante kwa sababu unaweza Bwana Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Oh my Father, we worship you. I glorify your holy name. I praise you my Father. Katika jina la Yesu, jifunze kumtumainia Bwana kwa moyo wako, kwani yote inawezekana wakati utakapoamua kumtumainia Bwana. Hakuna jambo nzuri kama kumtumainia Mungu. Hakuna jambo mzuri, ndugu na dada yangu, kama kumtumainia huyo Bwana. Hakika unapomtumainia kuna mambo itafanyika juu ya maisha yako. Hautakuwa yule mama wa kawaida, hautakuwa ule mtazamaji wa kawaida. Jifunze kupanda mbegu, mbegu za imani, ukiwa na imani ya kwamba Mungu wetu atakuwezesha na atakusaidia katika jina la Yesu. Haleluya! Siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ametukarimia mimi na wewe ili tukaweza kujifunza kutoka kwake. Manake tunapojifunza kutoka kwa Mungu, kuna mambo itafanyika katika maisha ya mtu, kuna mambo itafanyika kwa maisha yako, na hautakuwa yule mama wa kawaida tena, katika jina la Yesu. Jifunze kumtumainia Bwana kwa moyo wako, na atafanya mambo ianze kubadilika. Kumbuka ya kwamba kubadilisha mambo ni katika ulimwengu wa kiroho. Oh God, we thank you. Ulimwengu wako wa kiroho, hapo ndipo utaanza kujifunza kurekebisha mambo. Oh, ulimwengu wa kiroho. Daudi hakushindana kwa mwili, lakini alishindana kwa ulimwengu wa kiroho. Wakati alipomkuta Goliathi, Goliathi akaanza kujigamba kwa majivuno, kwa mazoefu, vile ameua watu wengi, akaanza kujivuna na akamwambia Daudi ya kwamba kichwa yake ataipatia ndege wa angani. Lakini Daudi akamwambia, wewe unanikujia kwa nguvu za mwili na kuzoea, lakini mimi nakukujia kwa neno la Bwana. Katika ulimwengu wa kiroho unaweza attract, unaweza jiconnect, unaweza jiconnect katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie Bwana, oh my Father, we thank you. My Father, we thank you. Kuna mambo inawezekana kwa imani. I believe in you, God Jesus. Oh God. Kalabasha tolobo. Sitaki kuwa pretender in Christian. I need be a pure and original Christian. I don't be a pretender in faith, but I want to be a genuine a Christian. Oh God, in faith, I keep my faith to you, Lord. Open my door. Open my door. Send my destiny connector, Lord Jesus. Oh God, mtume mtu kwa ajili ya maisha yangu. Mtume mtu kwa ajili ya huduma yangu. Mtume mtu Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Nahitaji kukutumikia zaidi Bwana. Usikubali nikatokea hii dunia kama sijaenda kwa mataifa, kama sijafikia malengo na matumaini ya moyo wangu. I believe in you, Jesus. Make a way for me, Lord Jesus. Daudi akamwendea mtumishi Goliathi, na maandiko inasema ya kwamba akachukua hatua ya imani, akaendea jiwe tano kwa mto. Manake alisema, "Imefikiaje huyu mtu asiyetahiriwa ayatukane majeshi ya Mungu?" Akasikia uchungu, ndugu zake walimdhihaki na akaonekana kana kwamba yeye hawezi, lakini neno linasema ya kwamba aliuliza, mfalme alisemaje kuhusu yule mtu atakayemuua mtu huyu? Oh, lalibashakalaba. Mfalme alisemaje? Mfalme alisema nini kulingana na yule atakayemuua mtu huyu? Mfalme alisemaje? Mawazo yake Daudi haikuwa pale, lakini ilikuwa imeenda mbali kwa sababu aliona ushindi. Daudi aliona ushindi, hakuona kushindwa. Kwa nini, dada yangu, uone kushindwa? Kuna sehemu ndugu zako walishindwa kufikia malengo, lakini nataka nikuhakikishia kwamba wakati utakapoamua kwa kusimama katika mapengo lako, something unique is coming to you. Something unique is coming to you. I believe in Jesus Christ. Ninakuamini Bwana sana. Nakuamini Bwana Yesu. Yes. Unaweza amua kusimama katika pengo. Unaweza amua kumtumainia Bwana kwa moyo wako. Unaweza amua kufanya declaration. Kile kilishinda familia yako, unaweza amua kushinda hiyo vita. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akamwendea ndugu zake akitaka kujua ya kwamba Mungu amezungumza nini kuhusu yule mtu atakayemwangamiza mtu huyu. Maandiko inasema ya kwamba ndugu yake mmoja akamwambia, "Peleka unafiki wako huko, tunakujua." Akamdhihaki, akamwambia, "Hapa sio kule uwanjani, hapa sio msituni kule ambapo unachunga mbuzi." Lakini Daudi akamuondokea ndugu yake, maana aliona ya kwamba ako na roho ya mazoea. Kuna roho ya mazoea, na ikiingia katika maisha ya mtu, hakika hautafikia malengo yako. Kuna sehemu umekaa sehemu fulani na umechukiwa, umetengwa, umezoeana na wao. Nataka nikuambia kwamba mchana wa siku ya leo, ya kwamba utakapoamua kuondoka mahali ambapo inaitwa comfort zone, mahali ambapo umezoeleka, na usonge mbele, mahali pale utakutana na muujiza wa Bwana. Daudi hakukaa pale kwa ndugu yake, alisongea mbele, akaenda kuuliza mfalme alisema nini kuhusu yule mtu ataangamiza huyu mtu, kuhusu yule mtu ataangamiza Goliathi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kufanya maamuzi siku ya leo. You can make a decision, rafiki yangu. Unaweza ukafanya maamuzi siku ya leo, uamue utaishi maisha ya namna gani. Hautaishi maisha kama ya ndugu yako, hautaishi maisha kama ya baba yako, hautaishi maisha kama ya nyanya yako, hautaishi maisha kama ya wale watu wa ukoo wenu. Utaishi maisha yako kivyako, manake wewe si kama wao. Haleluya! Unaweza fanya maamuzi. Maandiko inasema Daudi akachukua hatua ya imani na akaenda mpaka kwa mfalme, na mfalme akampatia mavazi ya chuma. Daudi alipokuwa akiyavaa, akamwambia mfalme, "Hapana, hii sijazoea. Mimi sijazoea. Wewe ndio unikubalie tu niende vile nimezoea." Maandiko inasema ya kwamba akaingia na kumenyana na Goliathi. Wale wajeshi wa Israeli walikuwa wameingiza baridi, walikuwa wameingisha hofu, walikuwa wameingisha, manake walisema ya kwamba huyu kijana sasa amekufa. Lakini Daudi alijitabiria kwa zile mawe tano, na hakutumia zote, alitumia jiwe moja. Haleluya! Muthenya wa umuthi no utumire ihiga riu wĩ narĩo. Ihiga rĩu wĩ narĩo nĩrĩo Jesu arenda ũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ihiga rĩu wĩ narĩo, hiyo imani kidogo uko nayo, Wĩtĩkio ũcio naguo mũnini nĩguo kũnina Goliathi waku, nĩguo kũnina thũ ciaku icio ciragũkĩrĩra, icio citũmĩte mũtũrĩre waku ũthũkane mũthenya wa ũmũthĩ. Just believe in the word of God, uone mabadiliko siku ya leo, uone mabadiliko. Shujaa wa msalaba akikuja kwako, shujaa wa msalaba akiamua kuja kwako, ndugu na dada yangu, kwako utacheka kicheko, ndani ya nyumba yako kutasikika kicheko na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba believe in the word of God and make a decision. Make a decision. Amua kusimama. Amua kusimama, ndugu na dada yangu. Amua kusimama, rafiki yangu. Stand in your position and believe in God. Unajua watu wengine hawana imani, na ndio mimi huwa napenda sasa kuzungumzia kuhusu kucharge hiyo betri iko ndani yako ya imani mpaka uone kile ambacho nakwambia. Believe in God. Iko siku Bwana ataachilia muujiza. Iko siku Bwana atafanya mambo irekebike. Iko siku watakusalimia kwa heshima. Oh, hallelujah. Believe in God this day. Amua kusimama na upande wa Mungu na utaona maajabu Mungu akitenda. Hallelujah. I love you guys. Nawapenda sana. Endelea kunisupport. Endelea kusupport channel yangu na kuomba kwa heshima sana siku ya leo. Endelea kushare your link. Endelea kunisaidia tuweze kuachieve malengo na madhumuni yetu. Jua ya kwamba ukinishika mkono, naye Bwana ataamurisha mtu mwingine atakushika mkono. Ungana pamoja nami tunapoendelea kuinua kiwango katika channel zetu cha Mteja TV na YouTube zetu, ili Bwana aweze kutenda katika jina la Yesu. Niseme ya kwamba siku ya leo naombea neema ya Bwana na kibali cha Mungu. Utakapoenda kufanya maamuzi ya kusimama katika pengo, Bwana akusaidie. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Na kuombea neema ukiwa mahali popote ulipo, everywhere you are, hata kama uko Amerika, hata kama uko Indonesia, hata kama uko Brazil, hata kama uko sehemu gani katika dunia yote, I pray and I believe that God is there because of you. Hallelujah. So that ninajua kwamba kuna wachungaji wengi wako kule ng'ambo, kuna wachungaji wako majuu. Naomba ya kwamba kwa sababu ni tamanio la moyo wangu kufikia ulimwengu wote, kupatikana watu watakaosimama nami katika mikutano ya Injili. Ninaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kitu. Kwa hivyo unaweza chukua namba yangu hapo kwenye kioo chako cha simu ama kwa TV yako, na utaweza kuongea na mambo itakuwa sawa katika jina la Yesu. Malengo yetu ni kuinua mlima wa Bwana. Malengo yetu ni kupunguza jehanamu. Malengo yetu ni kupatia watu mwelekeo ili wafikie malengo na wafurahishe Mungu katika siku ambazo Bwana amewaweka hapa duniani. Niseme ya kwamba fanyia Mungu kazi wakati ambapo uko hai, kwa sababu siku ambapo utakufa yako itakuwa imeisha. Hii ndio wakati wako wa kusimama katika pengo. Hii ndio wakati wako wa kusimama mahali ambapo Mungu anahitaji ukue, na naamini kwamba Mungu wa uzima atakubariki katika jina la Yesu. Amosi 8 mstari wa 11 inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, na nazo hizo siku nitaleta njaa katika nchi, na sio njaa ya chakula, na sio kiu ya maji, bali ni kukosa kuyasikiliza maneno ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi, tenga muda wako kutafuta Mungu, tenga muda wako kutafuta mapenzi ya Mungu, tenga muda wako kufikia malengo na madhumuni ya maisha yako. Hatuwezi toshea ofisi moja sisi wote, lakini tafuta ni wapi ambapo Mungu anafurahishwa na wewe. Tafuta ni wapi Mungu anafurahishwa na wewe. Kuna wengine ambao wakisimama katika ukarimu, Mungu ataonekana. Kuna wengine wakisimama katika pengo la upendo, Mungu atasimama. Niseme ya kwamba Bwana akubariki, Bwana akuonekanie na njia zako zifunguke kuanzia leo. Najua mambo itasonga mbele, najua tutasonga mbele kwa imani. Endelea kutazama Mteja TV, sauti ya Injili, na neno litaendelea. Bwana akubariki na uwe na wakati wa baraka. Shalom, shalom, shalom. Amen. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu Kristo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya